Okay, tumia kwamba imeandikwa tumia njia hii kumix vocal kama huna sound card. Okay, na mimi kabisa asilimia kubwa ya maproducer machipukizi hawana sound card. Mimi hilo hata mimi nishatokea huko na kujua sana, siwezi kusahau nilikotokea. Okay bana, nataka nikufundishe kumix vocal bila kutumia sound card, ati bila kuwa tumia njia hii kumix vocal kama huna sound card. Ina maana kama huna sound card, hila hapa somo linakuhusu. Lakini kama una sound card unaweza tukashirikiana kuangalia hii hapa video. Ina maana kesho na kesho kutwa unaweza kukosa sound card, unaweza kubananika, lakini hila hapa somo likawa limekuokoa sana. Okay, bana, let's go, nisije nikakupotezea muda. Twende tukaangalie. Nitaanza na niangalie, ngoja niangalie nani ambao naweza kuanza nayo kabisa hapa. Kwanza nitazima auto deblize mono, nitazima kwa sababu hapa ni somo jingine kabisa, ni somo jingine kabisa ni. Okay, nitatoa kabisa kila kitu hapa, nitatoa makompresa, nitatoa niliokuwa nimeyaweka mimi, nitatoa kabisa ndugu zangu, nitatoa ili nikufundishe jinsi ya kumix vocal bila kuwa kama huna sound card. Okay, vocal yetu ni hii hapa.
Kujua siku zao zalinganishwa kama ua.
Mimi sawa nimetumia sound card, lakini nataka nikuambia wewe ambaye labda una mic yako, sijasema ila hapa somo linahusu wale ambao hawana sound card, sio kwamba wale ambao hawana mic za studio. We kama una mic yako BM 800, U70 ngapi, kuanzia BM 800, ila hapa somo linakuhusu. Hiyo BM 800 labda umeichomeka kwenye kompyuta yako au kwenye PC umeichomeka kiaina, basi hapa somo linakuhusu. Nitaandaa pia somo la kumix kama una mic ya mchongo, okay, ili kazi kakaa sawa, sio kwamba itahiti kivile, yani uafadhali utapatikana uafadhali. Okay,
Injili yatangazwa,
hasa kama tunavyo kwetu hapo, kitu ambacho tutaenda kukifanya hapa, zipo plug ambazo zishagatengenezwa. Kwanza hii hapa, kama una sound card amtumia hii.
watu wanasikia.
Hiyo preset tutachukua hiyo.
Injili yatangazwa,
Okay, soft hii hapa ina compress vocal yako, pia inaifanya vocal kuwa na usoft fulani. Okay,
watu wanasikia.
okay, kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, kama huna sound card, nataka nikutafutie plug ambazo zinaweza kukufanya ukakaa sawa. Kama huna sound card, njoo tumie hii hapa. Weka vocal lead, njoo hapa. Unaweza kuja hapa smooth hapa.
Yanenayo Roho makanisani, watu wanapuuzia.
Ngoja nikupe hii hapa. No, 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 hii hapa fast lead hapa. No, I see. Sorry jamani. Siku nyingi. Ngoja tupite hii hapa. Hii utaiweka huku.
Washindwa kujua siku zao
Hapa tutaipiga faster hapa, okay?
zalinganishwa kama ua. Kifo
Kwa nini inatumia hii hapa? Hii hapa inakusaidia kunyosha vocal yako. Kunyosha vocal yako pia inasaidia kuget noise ambazo hazihusiki katika vocal. Kwa sababu unatumia mic za mchongo, unakuta vocal yako haijawa level, mara inashuka shuka, mizani haitulii. Lakini ukitumia hii, vocal ambayo ipo chini inapandishwa juu, vocal ambayo ipo juu inashushwa chini, unaona?
hakinaga siku ndugu,
Kama unavyoona hapo. Lakini kitu kingine ambacho naomba nikushauri, kitu ambacho tukitumia hapa, njoo uchukue compressor. Unaweza kutumia hii, lakini hii chukua tu preset, then unabinya off hapa. Okay?
cha ua kila muda.
Baada ya pale sasa kwamba hatuna sound card lakini tuna mic tu. Okay, njoo tuchukue hii hapa.
Kifo hakinaga siku ndugu, cha ua kila muda. Rafiki jirani, cha ua hicho chateketeza. Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Chukua hiyo distortion iwashe tu hivyo, usichukue preset yenyewe iweke tu hivyo automatic. Unaona nikizima?
Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Nikiwasha. Baada ya pale njoo chukue kitu hiki hapa ambacho kinapatikana kwenye Cubase. Njoo chukue 1:16, zeni hapa chukua 1:16 hapa weka kipimo cha 8 na hapa weka kipimo cha 8. Okay, play.
Yanenayo Roho makanisani, watu wanapuuzia.
Okay, baada ya kuwa ni upendo wako unaweza ukaiacha hivyo, lakini mimi nimeona mwangu umezidi sana, ndio maana kwenye feedback hapo feedback naweka 40. Okay, pia kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia hapa, vingine unaweza kuongezea, kwa mfano kama hii hapa, tuichanue vocal yetu, tunakuja tunachukua preset hii hapa, ni fresh tu, tunakuja tunawasha hapa, tunanyanyua hapa kidogo namna hii hapa. Okay
Washindwa kujua siku zao, zalinganishwa kama ua. Kifo hakinaga
bana, mimi vocal nimerekodia kwenye mic moja nzuri tu, rekodia kwenye mic kubwa, sound card kubwa, Focusrite, alafu sound mic ni Rode. Okay bana, hapa kitu ambacho cha kuweka hapa, njoo tuna add effects ili tuifanye vocal yetu ijae. Mimi bana, unaweza kuona kwamba vocal yangu hizi plug ambazo nazitumia nishaga piga test kwenye mic mbovu nikapata kitu kizuri. Kwaona mimi kabisa utakapoenda kutumia hivi vitu vitakusababishia kitu kizuri, kwa sababu mimi hapa vitu ambavyo navi apply vina nguvu sana, lakini sasa vinatumika kwa watu ambao hawana mic, hawana sound card, ndio vinatumika sana hivi vitu. Kwa mfano nitakuja niweke hapa tena, nitaongezea hapo na compressor ila hapa la kibishi. Sasa nitakuja niongezee kitu kingine hiki hapa kufanya vocal yangu ichanuke. Lakini kama una mic nzuri huwezi kutumia mfumo huu hapa, utajikuta unaharibu vocal yako. Lakini kama huna sound card basi somo linakuhusu.
siku
Nitakuja nita send reverb yangu hapa, nitaijaza full hapa pa. Okay, nitakuja hapa.
ndugu, chaua kila muda. Kifo hakinaga siku ndugu, chaua kila muda.
Okay, baada ya pale sasa sisi reverb yangu sisi
Rafiki jirani,
tunaishusha namna hii.
chaua hicho chateketeza. Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Okay bana, sina la ziada. Kama huna sound card, una mic tu ya mchongo kuchomeka kwenye kompyuta, pita na hizi njia utapata kitu kizuri. Sina la ziada.